Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine. Leo ni siku nyingine njema, nina exclusive interview na mwanadada Flora Kidampa. Ni miongoni mwa kina dada ambao walitrend sana mwaka huu. So nimeamua kuzungumza naye. Kwanza, sababu kuu ya kufanya naye interview leo ni kwamba leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, si ndio? Mambo vipi Flora?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera sana, leo unaongeza mwaka mwingine.
Yeah, namshukuru Mungu.
Okay. Tunaelekea miaka mingapi sasa hivi?
Siri yangu.
Siri yako. Why unapenda kutunza siri ya miaka yako?
Watu wasije wakajua mshangazi bure.
Eh. Okay, ila wewe ni mshangazi mtoto wa 2000.
Mtoto 2000.
Okay. Leo ni kumbukumbu yako ya siku ya kuzaliwa. Umeona uwezi kula peke yako nyumbani, umeamua kwenda kula na watu wenye mahitaji, umewasaidia watoto yatima na mambo mengine kadha kadha. Umekata keki yako mbele ya watoto yatima. Natamani kujua nini ambacho kimekupush kuona kwamba uwezi kwenda kufanya birthday party yako kwenye clubs na sehemu zingine za starehe. Umeona uje uitumie siku hii na watoto yatima na watu wengine wenye mahitaji.
Okay. Sababu kubwa kwanza iliyonipelekea mimi kuja kusherehekea na watu wenye mahitaji maalum ni kwamba unajua huu mwaka ulikuwa mwaka mgumu sana kwenye maisha yangu. Yaani mwaka mgumu kiasi kwamba sikujua hata kama nitafika hii leo. Ushanielewa? Kwa namshukuru Mungu katika vile vigumu ambavyo alinipitisha, amenivusha salama.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru leo nimetimiza miaka kadhaa siku yangu ya birthday, nikasema yani nishaenda kwenye vyumba vya ibada, nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka salama na kwa kuniepusha na vile vitu ambavyo vya ajabu nilikuwa nataka kufanya. Ila leo kwa sababu ni siku yangu kuzaliwa, nikasema naomba leo nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna nyingine ya kitofauti zaidi. Na wala nisingeenda kula klabu na nini, nikachukua familia zangu, ndugu yangu kaambia twendeni kwa watoto wenye mahitaji, twende tukafurahi pamoja. Najua wale wakifurahi, wakishukuru, kuna baraka na mimi zitaongezeka kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikasema asante Mungu kwa kunivusha katika magumu. Asante Mungu kwa kunivusha katika vipengele vigumu katika maisha yangu, na sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo ngoja hichi kidogo sio tajiri, ila hichi kidogo nilichokipata nikagawana na watu ambao wanahitaji, tupate riziki kwa pamoja. Ndio maana umeona tukakaa pale chini, Nikasema lazima nikae nao chini, tukakata wote keki kwa pamoja, tukala wote kwa pamoja. Yaani ilikuwa ni furaha kubwa sana na nimefurahi kiukweli.
Okay. Umesema kwamba mwaka huu ni mwaka ambao umepitia baadhi ya magumu na kipindi pale unasaidia wale watoto, unawapa chakula, unakula nao, naona ulikuwa unabubujikwa na machozi, ulianza kulia. Natamani kujua ni momenti gani ngumu ambayo unaikumbuka mwaka 2025 ambayo ni ngumu kusahau.
Momenti ngumu pale kama uliona kuna yule mlemavu, umeelewa?
Sio kwa pale, kwa mwaka huu ni momenti gani ambayo unakumbuka ambayo inakuumiza sana kila ukikumbuka katika mapito ambayo umeyapitia 2025?
Momenti ngumu wakati pale ndio nilikuwa nakuelezea, wakati pale nilikuwa nakula na wale watu, nikwambia kuna ule mfano yule mlemavu pale, ushanielewa?
Sawa. Ndio. Yes.
Kwa sababu mimi moment ngumu niliyopitia katika maisha yangu ni ile mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano akanifanya alichonifanya, sawa?
Ndio.
Kuna vitu nilipanga kujidhuru, ushanielewa? Kwa hiyo nikaanza kuassume kwamba kuna watu kumbe wana uhitaji, walemavu. Kuna ule mvulana mmoja aliniambia amepata ajali, umeelewa? Lakini akajitahidi ile changamoto akaikabili na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Mimi tu ambaye niliachwa kwenye mahusiano nikataka nijiue, ushanielewa? Kwamba yani nikawaza vitu vingi sana, kumbe nilikuwa na uwezo wa kusimama tu tena na kufanya mambo yangu. Vipi sasa hivi ningekuwa wapi? Au labda ningejidhuru, ningepata madhara. Sasa nisingekufa, ningepata shida fulani ambayo sasa hivi ingekuwa inawapa changamoto familia yangu. Je, ingekuwaje? Sio, umeelewa? Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, asante kwa kunivusha salama. Na kusema kwamba yani kumbe kuna mtu anapitia kipindi kigumu, amepitia maisha magumu, kwa sababu imagine mtu alikuwa ni mzima tu amepata ajali, lakini ameface ile changamoto, ameikubali, ameendelea kufanya mambo yake kama kawaida. Leo hiyo mtu unaachwa tu, unaamua tu kutaka kufanya kitu cha ajabu. Kwa hiyo nikajikuta nalia, yani kwamba yani Mwenyezi Mungu asante na hichi kitu. Yani sitamani tena kije kijitokee.
Okay.
Yeah.
2025 umekuwa mwaka bora kwako kwa kiasi gani?
2000
25 umekuwa mwaka mzuri kwako kwa kiasi gani?
Kwa kiasi tu cha kawaida. Yeah, umekuwa ni mwaka mgumu lakini pia ni bora.
Okay.
Yeah.
Ulitrend sana mwaka huu juu ya ile issue ya wewe kuachwa na mpenzi wako na zile video zako ambazo zilisambaa mitandaoni na nini. Natamani kujua baada ya yote yale kutokea, ukafanya mahojiano na nini, ukawa trending kubwa sana, nini ambacho kiliendelea nyuma ya pazia, labda kwa wewe na familia na wewe na mshikaji ambaye alikuzingua?
Yani mimi sasa hivi sipendi sana kumuongelea huyo mtu, lakini tulishamalizana huko, kwa hiyo nothing is going on.
Tangu pale hajawahi kukutafuta au hujawahi kupiga naye story wala kusalimia?
Hapana, hujawahi.
Hakujawahi kuwa neno la msamaha kutoka kwake au?
Hapana.
Okay. Kwako baada ya yote yale yaliyotokea, ukafanya mahojiano na watu na nini, nini ambacho ulijifunza?
Kitu ambacho nimejifunza katika maisha yangu, katika ile situation ambayo nimepitia, ni kwamba tu kukubaliana na matokeo, kukubaliana na ukweli. Unajua katika maisha kumbe nimeamini ukikubali unaweza ukafanya bora zaidi.
Sawa sawa.
Mwanzo sikukubali ndo akatokea kutokea, lakini nilivyokubali watu wakunishauri, wasanii, kuna wasanii wengi walinifuata DM nini kunishauri, kuniambia na nini. Nikasema okay, kumbe inatakiwa kusimama na kuikubali hii changamoto na kuona kwamba ni kitu cha kawaida ambacho kila mtu kwenye hii dunia anaipitia.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nimejifunza kwamba nikubali alafu ni move on. Umeona? Yeah, ndio kitu ambacho nimejifunza.
Hivi tunajua baada ya pale ulipokea request nyingi sana za wanaume DM, na wengine labda walikuwa wakikupigia simu wanasema kama umeachwa sisi tupo, ambao pia na sisi tumeachwa, aidha na sisi tupo single tunakutaka. Nataka kujua kwanza status yako ya mahusiano sasa hivi ikoje?
Watu of course wanakufuata wengi, lakini kuna sehemu nilienda sitaki kuitaja, walinishauri kwamba tulia kwa sasa hivi, tulia, jitafakari.
Tulia.
Ushaelewa? Kwa hiyo kwamba ukitaka kuingia kwenye mahusiano make sure unakuwa na mtu sahihi.
Okay.
Sasa changamoto ndio hiyo inakuja. Je, huyu mtu utamjuaje kama ni sahihi? Anajua Mungu. Kwa hiyo mimi na imani Mwenyezi Mungu next time atanisaidia yeye kunipa sahihi.
Kwa hiyo status ya mahusiano yako sasa hivi ikoje? Uko kwenye mahusiano au haupo kwenye mahusiano?
Sasa hivi no comment.
Jibu la no comment alitoleta picha nzuri, taswira nzuri kwa watu ambao wanakutazama. Ni vyema tu waelewe kwamba sasa hivi tayari Flora yupo kwenye penzi jipya au bado hana mahusiano.
Najitafakari bado.
Kwa hiyo bado haupo kwenye mahusiano.
Najitafakari.
Haupo kwenye mahusiano.
Yaani ndo najitafakari yani.
Unajitafakari kuingia kwenye mahusiano au kutokuingia kwenye mahusiano?
Kuingia.
Okay. Wanaume wengi wanakupenda. Nini ambacho unatazama kwa mwanaume?
Wengi wananipenda? Kumbe.
Ndio, kimuonekano unaonekana, lakini hata comment pia tulikuwa tunasoma kwenye peji mbalimbali, watu wanasema wanaume kama huyo amekuacha njoo kwangu.
Unajua wanaume bwana kusema tu hivyo wao wamezoea, lakini sidhani kama ni kweli wana upendo wa dhati.
Wewe utajuaje kwamba umempata mwanaume mwenye upendo wa dhati?
Yaani hapo sasa ndo kwenye kipengele. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nasali sana. Yaani namkabidhi Mungu kila kitu. Yaani akihakikisha amenipa mtu, basi mtu tu awe sahihi moja kwa moja. Maana kwa macho ya binadamu huwezi kumtambua huyu mtu ni sahihi. Yaani bali na kupigwa tukio, lakini anaweza katokea mtu mwingine naye makusudi tu anipige tukio basi afurahi.
Okay.
Kwa hiyo namkabidhi Mwenyezi Mungu, yani ya mahusiano yangu yajayo haya, anipe tu mtu sahihi.
Okay. Nikisema Flora na akipenda huwa anapenda vibaya, nakosea au niko sahihi?
Yaani ni ukweli.
Ukipenda huwa unapenda.
Yaani nikipenda huwa napenda, ndio tatizo langu.
Okay.
Yeah. Yaani nikisema nimekupenda, yani sitakuchiti. Simu yangu utakaa nayo ukitaka.
Sawa.
Password nitakupa. Yaani utaenda popote unapotaka. Yaani nangoja simu yangu hata siku mbili.
Hata password za benki.
Yaani uaminifu kwenye mahusiano.
Okay.
Umeelewa? Ya of course. Nikipenda ninapenda. Yaani sitamani wewe mwanaume wangu anicheat hata kidogo.
Okay.
Sitamani. Yeah.
Kila mwanamke ana type ya wanaume anawapenda. Wewe una siku hizi utasikia kuna mabinti anakuambia mimi hawa kaka wa kaka mimi sitaki. Mimi nataka wa baba, watu fulani hivi jigo. Wewe ni wanaume wa Size gani, umri gani unawapenda sana?
Sema ujue kwa sasa hivi naona tu nipate mbaba.
Bora tu bora mzee.
Nilikuwa na kijana sasa kanitenda. Kwa hiyo sasa hivi bora nipate mbaba fulani ila mwenye hela zake. Sio ambaye ametumia hela huko uzee hajanimalizie mimi.
Wenye wewe una roho nzuri sana, una roho safi sana, hata kwa muonekano huwa unaonekana mtu safi sana. Nini ambacho kimekuwa sababu haswa ya wewe kukosa mwanaume ambaye ni sahihi, ambaye anaweza kubeba maisha yako hadi milele?
Ujue mwisho wa siku kila kitu anapanga Mungu eh? Unaweza ukawa mwema, unaweza ukawa mzuri, hata kwenye familia ukweni, vyovyote vile. Lakini tu Mungu akaamua kukuambia kwamba huyu sio sahihi.
Ndio.
Haufai kwenda naye njia moja.
Sawa.
Umeshanielewa? Pengine kweli angenioa, lakini mbeleni kumbe mimi ndo ingenitesa au pengine tungeshakuwa maskini.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo Mungu kuamua kumfichua yule ubaya wake ni kwamba mwanangu huyu hufai kwenda naye sehemu moja. Kwa sababu wewe ni mzuri, ni mwema, una upendo. Huyu hakustahili.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na ndio maana likapita. Kwa hiyo nina imani Mwenyezi Mungu amelipitisha ile ili anipe sahihi, mwema mwenzangu, mwenye upendo mwenzangu. Yeah.
Swali langu la mwisho kwako. Mwanaume, mume wa Flora Hajai anatakiwa kujua masharti mawili atakayozingatia sana kwa mkewe Flora ni yapi?
Masharti mangapi?
Mawili tu ambayo mume wako, your husband to be, mume wako ajaye huko mbeleni anatakiwa kujua afanye yote, lakini hayo mambo lazima ayazingatie.
Jambo la kwanza, anipende mpaka achanganyikiwe.
Mume wako inabidi akupende, hilo ndo la kwanza.
Mpaka achanganyikiwe. Yeah, alafu tena jambo la pili, yani awe tu ananihudumia.
Au anakuhudumia. Lakini kwenye yale mambo pia wewe unazingatia yale.
Mambo gani? Mambo gani?
Wewe si mkubwa lakini.
Yapi? Mimi bwana sijaelewa hayo mambo.
Hujaelewa. Kweli?
Hey.
Okay, una ushauri gani kwa mabinti wenzio?
Ushauri ni kwamba tupendane, tuwe na upendo, tuwe na umoja, tushirikiane sisi wanawake, sawa, tuwe na umoja, tupendane. Mwezi akipitia changamoto hii, basi tuweze kusaidiana. Yeah.
Hivi Flora, mwanaume akikutongoza unataka neno la kwanza kukuambia la kukushawishi akwambie nini?
Yaani la kunishawishi.
Yaani akikwambia hilo najua hasa huyu kaka hapa kaanza kunizima yani hapa.
Yaani hapo labda tu akiniambia neno lolote ambalo mimi nitalizia. Unajua inategemea na the way ambavyo analiongea. Kuna neno lingine mtu anaweza kaliongea tu dogo lakini likaa kwangu likanigusa, afu akiliongea mwingine lisiniguse. Kwa neno lolote ambalo atakaniambia ikinizimikia fresh.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako.
Haya, asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.